Wewe usiwe pastor leo, uwe pastor siku nyingine. So I have power to control it where it is. Utakuta leo by saa 8, saa 9, saa 8 nitakuwa nimemaliza ibada. To go and break my fast and also to monitor, because that crowd there is twice the crowd yesterday. So I have power to invade Malindi, kuvamia Malindi na siko, na kutoa mtu kwa nyumba yake na anasikiza mke wangu na siko. Na uwezi kataa hautaenda kwa hiyo crusade. Hata sasa hivi na nimeisema hivi, si mwingine anasema ni mke wake ndiye ako huko, sasa anaenda kuona mke wangu. Hiyo pia ni kutuma roho ndani yake, anaenda Alaska. Nimesema unaenda Alaska. That is power. Kutumia mamlaka ya ufalme wetu wa mbinguni hapa duniani. Zima hiyo. That one is authority and power. But you must be tested. Huh? So kwa wokovu wengi ni watoto, wana ni wachache sana. So wana wachache wanalisha watoto wengi, na kwa sababu watu wanajua miujiza ni nzuri, they stay, wanabakia wakiwa watoto, kwa sababu miujiza ni tamu, unaipokea bila maombi, bila haki. Naweza nikakufanyia miujiza na hauna haki, na kuombea unapona na ulifanya dhambi. Mungu ananisikia maombi yangu na ninamwambia mponye huyu kahaba, na anakuponya. Babako alikulaani, namwambia Mungu fungua huyu, na Mungu anakufungua. Sio kwa sababu wewe, ananisikia mimi ni mwana, niko na haki. Yule anaweza kuja na huyu akaniambia, dadi, huyu mtendakazi hana pesa, nimeenda kwake siku nzuri, naomba umpatie pesa aende anunue kitanda. Because of my child, my son, I will bless him. I listen to my son. I did not listen to him. Mungu akamwambia marafiki zake Ayubu, chukueni sadaka mpelekeni Ayubu awaombee, na nitaondoa ghadhabu yangu kwenu. Msipofanya hivyo nitawapiga. So Ayubu ni mwana. Wale kina Elifaz wale ni watoto. Kwa hivyo watoto ni 99.9%, wana ni 0.01%. Mwana unaweza kumnunulia gari akakataa. Mtoto ukimnunulia gari anachukua. Mimi unaweza kunipa Mwingine niliwaambia jana alikuwa anataka kunipa sadaka kutoka ng'ambo. Nikamwambia hapana, tuma kwa namba ya kanisa. Mtoto mchungaji ukimwambia pastor nataka nitumene namba sadaka kwa namba yako. Namba yangu 0721 76, umeipata? Majina yangu kamili Ezekiel Karisa Nzombo. Ni nini inafanyika? Mtoto anahubiri injili. Mtoto, you are a pastor, you are the role model of every Christian. Umeanza ukaenda ukavaa zile hipster sijui biker, ukavaa na t-shirt, una dance kwa TikTok. The Lord has blessed me. Huwezi kuona Rais Ruto ameenda kudance kwa TikTok. Ni ujinga. Na si mjinga, ni rais. Because of your class, there are things you cannot do. Wenzetu Waislamu wanaenda Ramadhan. Nimeulizwa na media, what are the words, what can you do about our fellow Muslims and what can you say about Ramadan? Please, we are sending our team. What we have done, tumetumia over 1 million kupeana chakula kwa dada zetu Waislamu. Number 2, we wish them a blessed Ramadan. Ulikuwa fikiria mimi ni pastor wako? Mimi ni pastor hata wa Waislamu. Mimi ni pastor wa rais wa nchi yako. So siwezi ukaniona kwa TikTok. Niko hapa nataka kuongea na wewe. Nyinyi mnaoongea vibaya juu yangu. Bana. Nikuonyeshe nikiendesha gari, nikuonyeshe nikiingia kwa gari. Utoto. Mtoto amebeba Biblia analea watoto. When you mature, you will be given power and authority to be in charge. Nikishika huyu mtoto wangu hivi, nikienda kwake kule, naye kule, you are happy. Sababu unajua kuna roho inatoka kwangu inaingia. Ukijua Pastor Ezekiel amesikika na mambo ya wasichana wasichana, nikashika huyu nasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mtoto wangu amepotea. So I have to have a character that will make my daughter love me as a father, and you too love me as a father, and I respect you. Power and authority. Now, kwa hapa you become successful. Sasa unaanza kujua sadaka ni nini, tithe ni nini, sacrifice ni nini, maombi ni nini. Alafu maisha, your life takes off. Unaajiri watu, uko na magari, uko na mashamba, uko na makampuni na hauna maringo, because you are mature mwana. Lakini sasa pastor amenunua gari, anaonyesha watu kwa TikTok, mutanisamee kesho. Mjinga huyo. Ni mtoto analea watoto, aliachiwa na baba yao. So hizi ni Vitu zinasababisha mtu ameokoka na anateseka akiwa bado ni mtoto na amekomaa, amekaa kwa wokovu miaka mingi, lakini kiroho hajakomaa. Hajui matoleo ina maana gani, tithe kuna maana gani, sacrifice kuna maana, madhabahu ni nini, madhabahu mazuri ni nini, kwa nini akemewe na pastor, kwa nini pastor ambaye anakuweka mbele kwa sababu uko na gari ni conman, hujui. Lakini ukishajua utajua ukienda kanisani umeenda kubarikiwa, haujaenda kutafuta vyeo. Swali la pili, ni nini unafanya uwe bora? Si ndio? Ndio swali la pili, ama kuna swali lingine?
Ndio hiyo. Swali la pili ni hilo niliuliza nikasema kama sio siri, Pastor Ezekiel leo kimataifa umefahamika, umeanzia wapi na katika mwaka tunaokuwa nao 2025 kufikia hapa? Kama ni kwa ufupi tunaweza tukapata saa zingine, naweza mimi binafsi siri.
Siri.
Na mwisho ni kusema, yani unapokutanana na watu unawaambia nini kwa ajili ya wale watu ambao wanafanya injili bila kupitia yale ambao wewe umepitia?
Okay. Injili haina shortcuts. We must pay a price for anointing. Mafuta ni lazima ulipie. Hakuna shortcut. Shortcuts zinaleta short life. Shortcut, njia za mkato, maisha mafupi, huduma fupi ya muda mfupi. Challenges, mapito ndiyo shule yetu ya kujifunza maisha katika huduma. Mapito ndiyo shule yetu ya kusomea utumishi. Na shida zako za leo ndiyo darasa yako ya leo. Ukimalizana nayo kwa njia ya kiungu, unapanda kwenye darasa lingine. Na kwa kila mtumishi wa Mungu aliye na maono ya kesho, jiandae kwa ajili ya mapito ya leo na mapito ya kesho. Atatumwa nani? Yule mtu wa kuleta mtihani anaitwanga nani? Invigilator, supervisor, sijui nani. Atatumwa. Atatumwa. Hata leo niliambiwa niko na mtihani, na nikaambiwa kuna mtu anakukoroga akili. So nilipoambiwa niko na mtihani, I changed my prayer life. Fasting, prayer, sacrifice, preparation for the test. Na kila mtihani inakuja na utukufu, haikuji na kuangusha mtu. Mtu anapewa mtihani ili aende kwenye darasa lingine, apandishwe. Hiyo challenge is the test. Without those challenges, no promotion. Pasipo mapito hakuna kupandishwa. Unataka kujua vile Mungu aliniweka kwenye international arena? Alinibandikia kesi ambayo si yangu. Muuaji, money laundering, kidnapping, child trafficking, murder.
Genocide, mashtaka ambao walishtaki nao Rais Ruto, Rais Kenyatta na wengine, hayo mashtaka nikashtakiwa nayo. All international news agencies were focusing on Ezekiel. Al Jazeera, BBC, CNN, KTN, Citizen, NTV, TNV, KBC, BCK, TBC, BBC, PCP. Test. International test. International exam. You want to go to Europe to preach to them without an international exam? Oh. So the exam came. Ezekiel everywhere. Ezekiel, Ezekiel, Ezekiel. So siku yangu ya hawa waandishi wa habari kumjua Ezekiel haikuwa kwa kanisa, ilikuwa kwa parliament. Nilipowekwa kwenye parliament, nyinyi nyote mlikuwa kazini na mlikuwa mnaniwatch. Na Mungu akasababisha mawakili wanyamaze, babangu wa kiroho anyamaze, Ezekiel apewe maneno ajibu. Nilipotoka nilitamka maneno ya kweli huko kama wakili, na sijawahi kuona hata dirisha ya law school. Nikimaliza, wabunge waliokuwa wananioji wakaniambia, "Pastor, nenda ukahubiri, you are very innocent." It was an international exam. Hata wachungaji wa Kenya walinikataa, wakaingia kwa media. Huyo professors of theology wakaenda wakaulizwa na intelligence services, who is this man? What is his ideology? What is he preaching? Wakasema, some of them we understand, some we don't. And the ones you don't understand, are they bad? We don't know because we don't understand. So intelligence services ikishakwambia, we don't know whether they are bad or good because we don't know them. We can't categorize them in the bad category because they have never done something bad. We can't categorize them on the good category because we don't know spiritual matters. So my secret in ministry, no shortcuts. Number one, shortcuts, short ministries, short anointing for children. Number two, no glory without test. And you will be tested according to your level of anointing. The anointing you want will bring the test that God wants to give you. Umeniambia unasomea PhD.
Yes.
Mnaulizwanga 1 plus 1 equals to 2.
No. You must write a thesis which is beyond something.
You must write something new which is not there.
Done, not done by anybody. On the original work.
But 1 plus 1 was done by many people.
Everybody knows.
Pythagoras theorem.
Everybody knows. That's not the thesis.
So when you are doing a PhD, give us something new. We need to mark your project. That is my secret. Number three, do not bring in your personal interest in the ministry. Ministry is the interest of God. Huduma ni lengo la Mungu. Usilete malengo yako. Fanya malengo ya Mungu. Utaenda mbali na utafanikiwa. Usilete yako. Usimwambie Mungu nataka nyumba, nataka hii, ukinipa hii.
Anaweza kuamua kwamba usiwe na nyumba, lakini atakupa jina kushinda wale wako na manyumba. Siri yangu nyingine ile, my programs and everything that I do live, so that that one becomes my testimony wherever I go. Nafanya vitu vyote wazi ili usisumbuke kunichunguza. Unafanya uamuzi kulingana na kile unachoona. It is not recorded. It is life. Kama Yesu anaponya, life. Kama ni ukora, life. Ikiwa ni mimi ni mzinzi, life. Kama ni utakatifu, life. Kama nakemea watu, life. Ili mtu asinikujie na ujanja. Si leo nimesema tumepeana msaada kwa ndugu zetu Waislamu. Na nimetangaza ni zaidi ya milioni ngapi? So it is life, sio siri. Pastor Ezekiel, inasemekana kuna pesa ulipeana kwa Waislamu? Yes. Ngapi? Angalia YouTube. Nilitangaza. Kwani ulikuwa wapi? Unafadhili Waislamu? Ile inasemekana kuna pesa ulipeana. No, nilinunua chakula. Ukapeana kwa nani? Kwa Waislamu. Wapi? Mombasa. Nani ali fulani? Ngapi? Milioni moja point sijui something. Iko wapi? Kwani ulikuwa wapi nikisema? Ishi maisha usiku ifanane na mchana, utaenda mbali. Nimekujibu?
Umenijibu, lakini kuna maswali mengine saa zingine ni ya kuongelea kinyume, no live.
Sawa. Nitakupa nafasi baadaye.
Asante.
Hakuna mwanahabari ambaye ni mkimbizi. Mwanahabari popote ameenda, akipata habari anaandika, anatuma. Ni kweli? Ni kweli.
Bon, kwangu mimi binafsi kama vile nimesema katika gisi ninavyofanya uandishi wa habari, na kama leo niko hapa na mimi nimetaka niwe live ili saa zingine kupitia huduma huu ambao nimeukanyaga watu wajue na waelewe kama na mimi nimefika, sababu kwetu wanasema nul n'est prophète chez lui, mtu akuwake nabii kwao. Yaani unaweza ukaandika vizuri ukaweza ukachora chora, lakini hakuna yule atakubali kama unaandika mambo sahihi.
Kwetu pia tunasema nabii hana heshima kwao.
Bila shaka.
Lakini hapo mwandishi wa habari hajanijibu, lakini naelewa vile amenijibu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Live a truthful life. Don't be different at night. Kile ambacho nitaambia hawa watoto wangu in case nimepata time, ataambia wazazi wake. Thank you so much.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa hii chance umenipea. Niko na ndoto tatu, naomba unitafsirie. Ndoto la kwanza, kama unaweza ota kwamba huyu ni Ezekiel amenikujia, for example, lakini Ezekiel amemeza nyoka. Nimekutumia tu kama mfano, sio wewe. Niliota kuna mtu wangu amenijia, lakini amemeza nyoka, na hiyo nyoka unaweza iona kwa roho hapo.
Oh, mtu wako.
Mtu wangu amemeza nyoka akakuja kwa nyumba yangu, so sijui ina maana gani. Ndoto la pili, there was a time nilikuwa na battle na three snakes during the night. Nikang'ang'ana mbili, nikawapiga wakatoroka, kabaki moja, kung'ang'ana naye moja pia ikaponyoka ikaenda. But the following day it turns to be a reality.
Saa 9, exactly saa 9 nilikuwa nimekaa kwenye mlango hivi. Nilishtukia joka kubwa hapo. So when I turn, ikapinduka. So hiyo ilikuwa na symbolize nini? Ya tatu, I dreamt nilikukuta kwenye compound, but you are not in the white shoes. Ilikuwa ni black, lakini huku kando ilikuwa white. But nilikuwa na quarrel na watendakazi wako. So when I appear there, ukaniangalia ukaniuliza, my brother, hawa mandugu zako wananisumbua. Nikakwambia mzee, tulia, pressure itapanda. Ukanijibu, pressure itapandaje na mimi naombea watu pressure? Nikamwambia sio pressure ingine, utakuwa mkali zaidi and then you get off. Then baada ya dakika kidogo ukapia. Sasa hizo huko umevaa hii ya juu, ilikuwa tu ni long ya white na hiyo kiatu ya black. So it appears umeenda kando kidogo tena ukatuita. So now you are in the full attire. Kiatu ni white, everything vile umedress hivyo. So sikuelewa. Sikawa nauliza my wife, but nikamwambia ni sawa vile utatafsiri, lakini mimi sijui.
Ni lazima utafsiriwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitoroki swali, ni kuchoka, nimechoka, natafuta jinsi ya kupumzika. Na lazima nikuhubirie. Unajua nishawahi kuhubiri mpaka nikaanguka siku moja. So I must be very careful. Hapa napumzika kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema Mungu akupe roho ya utambuzi wakati shetani amevaa ngozi ya kondoo ndani ya ndoto. Utasema huyu si Pastor Ezekiel, hii ni roho nyingine imekuja na sura yake kwa ajili ya kunitatiza. Number one. Number two, wakati ambapo rafiki yako amekuja na Mungu amekufungua macho, anakuonyesha kilichoko ndani yake. God is warning you, this person maybe is not the person you think. Awe ni mimi, awe ni mwingine. But remember, usije ukawa umediscuss huyo mtu kwa ubaya kwa muda. Shetani atakuletea ndoto hiyo unayotaka. Huenda huyo mtu ni mzuri na umemdiscuss kwa ubaya muda mrefu na ni mzuri. Sasa ili upoteze kilicho chako, shetani atakuja na huyo sura ya huyo mtu akiwa mbaya, ndio upotee. Mambo ambayo mtu huwaza sana huota. Unajua hiyo? So mtu ni mzuri, lakini kwenye kikundi mkamdiscuss na ubaya wake na ubaya wake na ubaya. Saa hii watu wanasema Rais Ruto ni mbaya, si ndio? Si ndio? Lakini Wakenya asifiwe Yesu. Si mnasema ni mbaya? Saa hii sasa tatizo ni hili. Ni mbaya hata akifanya kitu kizuri, hamchukulii ni kitu kizuri, ni kibaya, si ndio? Sasa pia mchunge, mnaweza kumfikiria ni mbaya mpaka wakati Mungu amembadilisha kuwatengeneza kwa ajili ya faida yenu, mkakataa aliye mzuri akawa mbaya, hata kwa uzuri wake mkamkataa, mkapewa mbaya mwenyewe. Yaani amesemwa ni mbaya mpaka hata alete kitu kizuri ni mbaya. Kama vile mliambiwa Rais Kenyatta ni mbaya, hata akiwa anafanya nini ni mbaya, mkamtoa kwa ubaya. Leo hii mnaandikanga kwa YouTube, we miss you. Kwa hivyo Kenya pia uchunge, msije mkasema rais ni mbaya mpaka hata akifanya kitu kizuri ni kibaya, mkamtoa hata akiwa amekuwa mzuri, mkaweka mbaya mwenyewe, mkakula ubaya wenu. Kwa hivyo saa zingine unaweza ukazungumza kuhusu ubaya wa mtu, hata akiwa mzuri ukajua ni mbaya.
Mpaka shetani akachukua advantage, akakuletea huyo mtu akiwa mbaya. Ehe, nilisema ni mbaya, alafu kapoteza uzuri. Zile ndoto za nyoka ulizoota hazikuwa yule nyoka aliyekutokezea kwa mguu. Zile nyoka ni nyoka za magonjwa na mapito, hazihusiki na nyoka wa kimwili. Zile ni nyoka za maroho. God bless you.
Thank you very much. Na hizo nyoka vile umesema yenyewe, since that time, I'm pressed between two. Life is not that easy. My financial status is not that good. I'm into debts. Mpaka najiuliza, who is me? Nilikuwa nikuulize mimi ni nani? Because even my wife amekuwa na ndoto zingine kwamba you exchange shoes.
No, kuna kitu sikukwambia.
Yes.
Viatu vyangu, watendakazi, pressure, nguo tofauti. Unajua saa hizi niko na ripoti za watendakazi. Hata saa hizi hawa wachungaji na watendakazi, si ripoti nzuri. Imenikasirisha. Nimepigia wengine simu nikawaongelesha. Ripoti gani? Uzinzi tena. Na unakumbuka nishawahi kemea uzinifu hapa. Uzinzi tena. Na ile njia shetani anapanganga kugonga nayo hii new life ni uzinifu. Anayetafutwa na uzinifu si wao. So nilikuwa najiuliza, niwaongeleshe saa hii, niwaongeleshe jioni, niwaongeleshe saa ngapi? Na kwa nini hawajifunzi kitu? So that time you can quarrel until you lose. Ukawa na pressure, you talk negative without knowing. Unaweza hata ukaharibu badala ya kujenga. Viatu black. Umeelewa? Then baadaye ukaniona in full, but God showed you why I was wearing black, why I was high tempered. Hawa watu wananisumbua. Ulisikia nikikwambia nini kwa ndoto?
Uliniambia ndugu yangu, hao watu wananisumbua. Nikakwambia mzee tulia, pressure itapanda. Then ukaniambia pressure gani? Na mimi naombea watu pressure wanapona. Nikakwambia sio hivyo, you'll get out of your mind.
Yes. So sometime unakaa nayo, lakini ukikaa nayo inakulana hapa ndani, inapenya sababu umenyamaza nayo. Sasa ndio inafanyika. So I have to change. I have to behave as if mimi sio yule Pastor Ezekiel, to deal with that problem. Because if I don't deal with that problem, the problem will come looking for me and it will deal with me. Unaona wachungaji wangu ambao wana uzinzi nini, shetani hana haja na wao, hata wazini hakuna mtu anawanika. Hii Ezekiel apatikane na text message, I love you baby. Woi, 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 woi. Ni kama watu hawajawahi laviana. Hiyo yangu itaingia kwa news asubuhi, breaking news.
So in that scenario, my wife also dreamt ulimpea kiatu ya white. Since that time, saizi najua anani watch. Any scripture na read by saa 9 tunakuwaga na prayers. So yeye unitangulia. So akiamuka saa 9 akifungua tu Bible, that message is what you'll preach on the screen. So
Pole, lakini kuoa mhubiri ama kuolewa na mhubiri ni shida asubuhi mpaka jioni, hadi uingie ndani. Ukishaingia ndani ni raha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukijiunga na yeye ni raha, ndugu yangu, hakuna raha kama hiyo. Lakini akiwa mhubiri na wewe ni mwanabiashara, ni shida kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Who are we? Because mimi I'm into business. Yes, nikiwa kazini when I was employed, partially nilikuwa na teach neno.
Wewe wachana na kutoroka. Be who you are. Wacha kutoroka. Ushaniuliza hiyo swali nikakujibu. It is difficult for you. That is why you are asking me a second time.
Yes, the reason is there's a time my late bishop tukiwa Nairobi aliwahi taka ni anifungulie branch. Nikama
Ndugu, hakuna kuepa. Na Mungu ashaharakisha, hata mke wako ako nayo. Hakuna kuepa. Tusiulizane maswali. Tufanye huduma. Tusiulizane maswali. Unaona, unaweza fikiria ni ngumu. Si unaona mnaniuliza maswali na najibu kila kitu. Si ndio? Just because of prayer and fasting. I know everything, but when I become like you, I become a student. I know nothing. So you see me weak, I can't stand for a long time. Maybe I want to finish the service now, but I'm very strong. Spiritually, I'm very strong. I know almost everything. Because when I'm weak, I am strong. But you, when you are strong, you are weak. Sikudanganya, unaona vile nimeketi hivi? Nasikia nimechoka na sweat and I don't have water in my body. So I don't need to fall down and I have to finish my service and I have to pray for you. Hata nikisema mpone muende nyumbani, muende hotelini tukutane kesho, mtapona tu. It is about power, not noise. My fasting and prayer is more important than my noise without prayer and fasting. Look, you people, you are happy because every question you ask me, I answer you. Unaweza ukajibu mwanahabari aridhike. Unajua hawa watu wanakuulizanga swali hii na anamaanisha hii nyingine. Mwanahabari akikuuliza swali hii, hiyo sio kitu anakuuliza. Ni kweli, lakini hawezi lijibu hiyo. Mwanahabari akikuuliza swali, unaitwa nani, babako ni nani, una swali lingine anajibu na hilo lingine. And they are professionally trained for that. Then kuna wale ambao yao ni mwito, kama ya huyu ni mwito. Hii sio kuajiriwa kutafuta pesa, no. Mwito. Sababu mambo yakiharibika mtu huacha hiyo na ufanya mengine. Ukiona hata akikimbia mauti bado anafanya hiyo kazi mahali ameenda. Hata mimi station yangu ingekuwa ya news ningemwajiri. Najua huyo mtu nikimtuma mahali ataleta right the true news, true information. Thank you so much.
Thank you. Sasa nitalelewa kivipi? Because my spiritual feeding is TV.
Utalelewa kwa TV?
Yeah.
Yes, kwa YouTube.
Alafu, do you have a branch in Mumias?
I don't know. I have several branches, but I'm still doing what you call scrutinizing, analyzing, and testing them. Because the one you think is strong, you end up realizing is the weakest. So, ninaumia. So, yes, I have a branch in Mumias. Can I tell you where it is?
Okay, I'm asking because there's one I came across, Mumias off Ekero, Mumias to Sabatia Road, a place called Ekero.
I don't want to talk about that one. Have I answered you about that one? Nimekujibu kuhusu hiyo. Kuhusu hiyo ya Ekero. Sitaki kuongea juu yake. Kwa hivyo si unaelewa nimekujibu nini? Now, the only branch I have in Mumias is World Evangelism TV. Na mimi nimechoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi nimeota ndoto nyingi, lakini naomba niongee tu tatu. Ndoto ya kwanza nimeota nanyonyesha, na namshukuru Mungu ulivyozungumza ukasema kwamba ukiota unanyonyesha ni kama umewekewa roho ya kansa ya titi na utasa.
Kansa ya titi na utasa.
Sasa nimeona Pastor, niko kwenye ndoa miaka 19 sasa hivi sina mtoto. Lakini pia titi ambalo nilikuwa nanyonyesha naliona ni kubwa ukilinganisha na ili nilikuwa nanyonyesha titi la kushoto. Kwa hiyo la kushoto ni kubwa ukilinganisha na ili la kulia. Ndoto ya pili Pastor, nilikuwa naota mara kwa mara ya kwamba niko msituni nakimbizwa na maaskari wale wa bwana misitu wale. Kwa hiyo nikawa inarudia wale bwana misitu wa msituni wale maaskari wa msituni.
Wale wa oh.
Kwa hiyo sasa ni ndoto ilikuwa inajirudia mara nyingi. Ulivyozungumza ukasema ni roho ya magonjwa. Sasa niko na kisukari miaka 15 sasa. Na ndoto ya tatu nilikuwa naota kwamba nimefungiwa sehemu kwenye chumba. Kuna wanaume na wanawake wamebeba syringe au bomba la sindano. Ile bomba la sindano lina dawa kama rangi nyekundu hivi. Wakawa wamenifunga mikono. Mara ya kwanza walifanikiwa kunichoma ile sindano. Kwenye ndoto nikaona kama wamenichoma sumu. Mara ya pili nikaja nikaota wamenifunga tena, wanataka kunichoma, lakini nikafanikiwa kutoroka Pastor.
Uwe umetoroka leo, ukombolewe leo, utolewe kwenye hicho chumba, upone titi, upone magonjwa, nenda ushike mimba, uniletee wajukuu.
Amen. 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 Amen.
Mtu wa mwisho, nahisi nimechoka nisije nikaanguka. Peana kwa huyu dada. Huyu alikula kwa sahani ya huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliota ya kwamba ilikuwa 2019, niliota ya kwamba nilikuwa huku Mombasa, nikapewa basi ambayo ilikuwa imebeba watu wengi wamejaa, nikalipeleka mpaka Busia mahali huwa na hudumu kanisani pale, nikapelekea pasta au washirika na nikamwambia pasta, nimekuletea washirika ndio hawa. Ndoto ya pili nikaota ya kwamba nilikuwa nimetembea mwendo mrefu na sijapata matumaini. Nilikuwa naona ni kama lights ziko mbele, haziko karibu na mimi, lakini kidogo nikabranch hivi nikaona Pastor Ezekiel na umati mkubwa sana. Kumbe kwa hiyo umati alikuwa anapatiza watu. Kwa hiyo hali singeweza kumfikia kwa haraka, nilipanda juu ya posti ya stima, nikashika hiyo line ya stima, nikaenda mpaka penye Pastor Ezekiel lako na nikashuka chini. Naye pastor akaniuliza, umefikaje hapa mwanangu? Nikamwambia pastor, nimetembea juu ya hii line ya stima mpaka nikakufikia, na hata hapo hivyo kanipatiza. Ya tatu niliota ya kwamba mume wangu amekufa kwa miaka 2 tumemsahau. Vile alikuwa amekufa tumemsahau, mtoto wangu wa kwanza na mtoto wa tano wakatembea pale penye kuna hiyo kaburi mpaka walikuwa wameplasta yuko.
Yuko lakini
Sasa watoto vile walitembea pale hiyo slab ikavunjika, wakaona jeneza ya baba yao. Vile walikuja kuniita wakaniambia, mama, tumeona jeneza ya baba. Nikaenda pale kweli nikaona jeneza, Nikaenda nikavuta hiyo slab, nikashika, nikafungua jeneza, nikamwona ndani, nikamshika, nikamtoa ndani ya jeneza, akanishika ndani ya tumbo, nikamwamsha na alikuwa amekonda sana, na nikamkaisha kando. Baadaye akaniuliza, mke wangu nilikuwa wapi? Nikamweleza ulikuwa umekufa miaka 2, tulikuwa tumekusahau. Ndoto ya 4 nimeota kwamba mtumishi Ezekiel alikuwa kwa umati mkubwa na akanishika mkono na akaniambia, mwanangu, nataka ufanye kazi kama yangu hii. Mtumishi wa
Nilikuwa najua huko ndio unaelekea. Tangia uanze hizo ndoto nilikuwa najua tu unaenda huko.
basi nikaenda, tukaenda
Si afadhali uachane naye?
asante. Alafu ndoto ya mwisho mtumishi.
Ni hiyo hiyo. Ndoto ya mwisho ni hiyo hiyo. Lakini ile ambayo ningekushauri, Mungu akutumie kuinua mume wako kutoka mahali amekufa kiroho.
Amen.
Miaka 2 inaweza kuwa hata miaka 20.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si vyema niwahubirie nikiwa nimeketi. Natamani niwaombee. Lakini pia iwe funzo kwa wachungaji, when it is time to fast, fast. Huwezi ukaacha fasting kwa sababu unahubiri. It is the source of power. Nadhani ikiwa nimehesabu vibaya, labda ni siku ya 4 kubreak mara moja na kinywaji. So you become weak. I want to pray for you and I want to pray with you. Lakini kesho nitakuwa niko na nguvu za kutosha. Amen. Hata ninapokuombea, nikuombee nikiwa hapo, nikuombee nikiwa hapa. Hakika kile ninachotafuta kwa maombi, hii nyota itue juu yako kwa jina la Yesu Kristo. But for pastors, when you perform miracles, you don't stop performing prayers and fasting. When you are highly anointed, you need to be highly anointed in prayer also. The higher demand, the higher supply. Natamani nikupe nafasi ya kumtolea Mungu. Nahisi niko weak na si vyema nitumike katika nikiwa very weak. Bwana Yesu, tunakutolea prophetic sacrifice number 5, number of rest. Bariki watu wako. Number 5, number of grace. Bariki watu wako kwa neema hii. Number 7, the number of rest. Wape pumziko katika mapito yao yote. Number 10, completeness. And number 12, the number of leadership. Achilia nyota yako ya utawala. Wengine nakutolea special number. Even when we are weak in fasting, we are strong in power. Release this special power and blessing upon them in Jesus' name. Amen. Number 5.
Ninakaa katika maombi hivyo kwa sababu kuanzia wiki hii, wiki ijayo niko na ibada za ajabu tu. Number 7. Ibada hii umuhimu wake zaidi ni leo na kesho. Kesho zaidi. Then meza ya Bwana next week kuanzia Wednesday. Number 10 and number 12. Pastor, kwa nini kuanzia Wednesday meza ya Bwana? To give us room for 2 days of prayer and fasting for the Holy Communion. Unaweza kwenda madhabahuni ukamtolea Bwana ya prophetic sacrifice. Bwana Yesu, tunakutolea altar sacrifice, tunakutolea tithe. Bariki watu wako. Tenda miujiza na ishara katika maisha yao. Katika maombi haya ambayo umenipa, anayekutolea mafuta haya uliyoweka ndani yangu ingie ndani yake. Umbariki, umpe tamanio la moyo wake kwa biashara na kwa kazi, kwa chochote anachohitaji. Awe ako Dubai, awe ako Kenya, awe ako Iraq, awe ako Amerika, Russia, Croatia, Congo, bariki maisha yake. In Jesus name we pray. Nilikwambia uende nyumbani. Nitaita polisi akushike. Nikikuona hapa kesho nitakukabidhi kwa polisi. Unahitaji special sacrifice kumtolea Mungu, naweza kuja tu. Ninamuona akikutuma.
Yesu tunakutolea prophetic sacrifice number 5, the number of grace. Number 7, the number of rest. Number 10, completeness. 12, leadership. Wengine nakutolea special number, altar sacrifice and tithe. Bariki watu wako kwenye madhabahu haya, tenda miujiza na ishara kwa utukufu wa jina lako, in Jesus name we pray. Unaweza ukakuja tu ukamtolea Mungu your prophetic sacrifice. Number 5, number 7, number 10, number 12, special number, altar sacrifice and your tithe. May God bless you. Unayenitazama katika runinga yako, prayer is very important, fasting is very important. So even when we are weak in the body, we are still strong in spirit. When we stop fasting and praying, we stop ministry. Kwa hivyo hata ukiniona nikiwa weak, it is very important that I pray and fast. Lakini nataka niungane na wewe katika matoleo na Mungu abariki maisha yako. Naweza kusema Pastor Ezekiel, natamani nimtolee Mungu katika madhabahu haya siku ya leo, tarehe hii ya leo. Unaweza ukaingia kwa mfuko wako, kwa simu yako ama kwa akaunti yako, ukatumia the till number 9134561, 9134561. Ama telephone numbers hizo nne za Kenya ni za M-Pesa 070, I mean +254 723 596503 or +254 703 333363 or +254 700 873 451 or +254 702 666 222. Ama kama unakaa Tanzania ukatumia nambari za Tanzania, M-Pesa ya Tanzania +255 753 005 681. Tigo Pesa +255 717 583 492. Airtel Money +254, I mean +255 785 514 127. You can also go online, our online giving platform, www.newlifeprayercenterandchurch.org/give/arm. Ama ukaenda kwa benki, account yetu, our bank is Cooperative Bank of Kenya, account New Life Prayer Center and Church. Kama unaandika cheki, naomba uandike majina yote, New Life Prayer Center and Church. Account number 011 281 433 691 04. Bank code 11, branch code 030, Swift code KC00KENA. Unaweza ukatumia nambari za Europe, our European account name New Life Prayer Center and Church, Austria. Account number IBAN AT7 81500000221 308 281. BIC 0BKLA T2L. Unaweza ukamtolea Mungu siku hii ya kwanza leo, na Mungu akubariki. Unayemtolea Mungu, naomba tu ufanye haraka. Matoleo yote tuweke kwa mfuko hiyo.